Ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Oh. Baada ya Mheshimiwa Salome Makamba, ninamuita Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo na Mheshimiwa Innocent Edward Kalogores pia watachangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Na mimi niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu kuwapongeza Wizara ya Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukurasa wa 21 na wa 22, mimi ningependa kujikita hasa kwenye kuboresha mazingira ya uwekezaji na kuboresha mazingira ya wafanyabiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge mwenzangu Mheshimiwa Mwambe aliomba mwongozo asubuhi, lakini na mimi napenda nikazie hapo kwenye swala zima la kuboresha mazingira ya biashara na mazingira ya wafanyabiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimuundo na kimfumo, serikali imejipanga vizuri sana kuhakikisha inawalinda wafanyabiashara wanaoendelea kufanya kazi na kuwakuza wafanyabiashara wadogo waweze kuingia sokoni na kushindana kiushindani. Na kimuundo, serikali imeweka tume ya ushindani wa kibiashara ambapo mtu yoyote anapodhani kwamba hapendezwi au hafurahishwi na mwenendo wa kibiashara sokoni kwa washindani wake, anaweza kwenda kupeleka malalamiko au anaweza kwenda kufanyiwa tathmini. Na kama hatoridhika, shauri lake litapelekwa kwenye mahakama ya ushindani wa kibiashara. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna jambo ambalo kidogo ni liko linaendelea ambalo linaweza kuleta shida kubwa sana ya biashara ya saruji nchini. Mwaka 2022, Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya Twiga Cement iliomba kwenda kununua hisa za kampuni ya Tanga Cement. Na baada ya kuomba, tume ya ushindani ilikwenda kufanya tathmini kama sehemu ya majukumu yake, kwa sababu moja kati ya sifa kubwa ya kuweza kununua hisa za kampuni nyingine ambayo mnafanya biashara inayofanana, hautakiwi kununua hisa kwa zaidi ya asilimia 34 ili usije ukalimiliki soko la biashara hiyo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini ilipofanyika ya hisa za Twiga Cement kwenda za Tanga Cement kununuliwa na za Twiga Cement, ilionekana kuna uwezekano mkubwa baada ya kununua hisa zile kampuni ya Twiga Cement ingeweza kumiliki hisa zile kwa zaidi ya asilimia 68. Na tume ikasema kwa hatari hiyo itaifanya kampuni ya Twiga Cement kuwa kubwa, iweze kumiliki lile soko, jambo ambalo lingeweza kuleta madhara kwenye upangaji wa bei, kwa sababu yeye ndo mdau mkubwa kwenye eneo hilo. Ingeleta madhara makubwa kwenye upangaji wa bei, ingeleta madhara makubwa kwenye mfumuko wa bei, lakini ingeleta gharama kubwa kwa mlaji ambaye ni wanunuzi wa saruji, yani sisi wananchi. Maamuzi yale yalivyotoka hawakuridhika nayo, wakaenda kwenye mahakama. Mahakama ikakubaliana na maamuzi ya tume, wakasema hapana, wasipewe kwa sababu watalimiliki soko la simenti nchini, jambo ambalo linaweza kuleta madhara makubwa kwenye uchumi wa nchi, hasa katika eneo la simenti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tume imesema, kama mahakama imeamua, juzi tarehe 23 Februari tume imetangaza kwamba Twiga Cement wataendelea kununua hisa za Tanga Cement. Maamuzi hayo Mheshimiwa Mwenyekiti wanayapata wapi? Nguvu hiyo wanaitoa wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo madhara makubwa sana. Unajua mpaka sasa hivi tunavyozungumza, pamoja na viwanda kuwa vingi vya simenti, bidhaa ya simenti ina bei juu sana nchini. Kuna watu wananunua simenti mpaka
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa kutoka wapi?
Kingu hapa.
Mheshimiwa Kingu, tutachangia muda sio mrefu. Naomba uulize kwa taarifa. Kuendelea Mheshimiwa Salome Makamba.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Yapo madhara makubwa sana ya mmiliki mmoja kuwa na uwezo mkubwa wa kuamua bei, kuwa na uwezo mkubwa wa kupanga manunuzi na usafirishaji wa bidhaa ya simenti, Hasa kwa wakati huu ambayo nchi ndio inakwenda kujijenga kwenye maeneo ya viwanda, biashara na hela nyingi, pesa nyingi za serikali zinakwenda kwenye miundombinu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba ofisi ya Waziri Mkuu ndio inasimamia mambo haya ya uwekezaji, wajaribu kuregulate, kulisimamia hili swala, kwa sababu mwisho wa siku mfumuko wa bei ukitokea kwenye simenti, madhara ni yale yale ambayo tuliyaona kwenye sukari, kwenye mafuta ya kula na mambo mengine. Kwa hiyo ningeiomba sana wizara itusaidie. Mindhari maamuzi yashatolewa na mahakama, njia pekee ambayo Twiga Cement au haya makampuni yanaweza kufanya ili waweze kumilikishana share ni kuomba marejeo ya maamuzi ya mahakama ya ushindani na sio kwenda kufanya ambavyo wanafanya. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini serikali makini itakwenda kulisimamia hilo. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwangu mkoa wa Shinyanga. Kitakwimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Shinyanga unaongoza kwa unyanyasaji wa kijinsia, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Ningeomba sana sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya Waziri Mkuu waifanye Shinyanga kama kanda maalum kwa ajili ya kutekeleza jambo hili. 59% ya watoto walioko Shinyanga wanaolewa wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Na sielewi ni kwa nini serikali imeamua kutumia nguvu yake kwenda kulirudisha nyuma swala la ndoa ya utotoni ambayo limeshaamriwa na mahakama kwamba tuletewe huu mtu badilishe sheria, eti sasa hivi wanaenda kukusanya maoni ya wadau. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inaonyesha namna gani sisi hatuko serious. Mheshimiwa Mwenyekiti, walete sheria hapa tubadilishe, na kama wanadhani kuna utaratibu umekiukwa au umekosewa, tutajadili humu bungeni. Hii ndio jumba la Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu zinaonyesha 44% ya wanawake walioko Shinyanga wananyanyaswa ndani ya ndoa zao. Manyanyaso mengi, ukatili wa kijinsia sasa hivi huko kwenye ndoa, mwanaume anampiga mke wake, anasema yule nikimpelekea kitenge na kanga atakausha, hawezi kwenda kulalamika. Manyanyaso mengi yanatokea ndani ya ndoa. Mimi ningeomba Shinyanga hali ni mbaya. Ndoa za utotoni zimekithiri, mimba za utotoni zimekithiri, unyanyasaji wa kijinsia, na sio wanawake tu. Ripoti iliyotoka mwaka jana, walioripoti unyanyasaji wa kijinsia 42,245 walikuwa ni wanawake na 5,774 walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo unyanyasaji uko pande zote mbili. Elimu inatakiwa itolewe pale, lazima tuweke, kuweka dawati la jinsia peke yake Mheshimiwa Mwenyekiti haitoshi. Tuweke awareness kwenye jamii, tutoe elimu na watu wachukuliwe hatua. Mila na desturi mbovu ndo zinafanya wanawake na watoto washindwe kuripoti mambo haya ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia. Niiombe sana serikali, kama ambavyo kuna baadhi ya maeneo yamewekewa kanda maalum kwa sababu za kiusalama, na Shinyanga iwekewe kanda maalum kwa sababu ya unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu ikitoka Shinyanga inafuata Tabora, ikitoka Tabora wanafuata wenzetu wa mkoa wa Mara. Unyanyasaji wa kijinsia kwa kanda ya Ziwa hali ni mbaya sana, na inachagizwa na mila potofu, utamaduni mbovu, kutokuelewa, ambapo wananchi wengi Mheshimiwa Mwenyekiti bado wako kwenye changamoto. Nakushukuru sana, naunga mkono hoja.